Mama huyu alipokuwa mgonjwa, alipoona hali yake ni mbaya, aliamua kurudi kwao huko Zanzibar, angalau kuweza kuugulia jirani na wazazi wake. Kwa hiyo aliwaagiza watoto wake wafunge milango ya chumba chake vizuri na yeye kupelekwa bandarini kupanda boti la Zanzibar. Safari hiyo ilikuwa ngumu, kwani abiria katika boti hilo wakilaumu kwa nini wanamsafirisha mtu mgonjwa aliyezidiwa kiasi hicho. Lawama hizo zilikuwa sawa na kutia sindano ya moto katika kidonda kibichi. Hoja hiyo haikuwa na maana yoyote kwa mama huyu mgonjwa, pia hata kwa watoto wake wanne, kwani mama huyu alikuwa anarudi nyumbani kwao kulinda utu wake. Mama huyu akaamua kwenda kumaliza muda uliobaki wa uhai wake kwao, ambapo mama yake angemsaidia kwa siku zilizosalia, japokuwa mama yake alikuwa mzee sana. Mama huyu alikuwa na watoto wa kiume wanne na kujaliwa kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo ilikuwa vigumu vijana hao kumsaidia katika huduma zote katika hali ya ugonjwa huo. Jambo hilo lingekuwa jepesi kama watoto wake wangekuwa na wake, lakini kungekuwa na nafuu, wangekuwa wa kike, lakini kungekuwa na nafuu kama watoto hawa wa kiume wangekuwa wameoa. Japokuwa vijana hao walifikia balehe ya kuoa, lakini ugumu wa maisha ya kumudu ndoa uliwaondolea uwezo wa balehe ya kumudu maisha yao.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Msikilizaji wangu, tambua kuwa zipo balehe za aina mbili, ile ya kuota ndevu na kubalee sauti, lakini balehe ya pili ni ile ya kutoka katika hali ya udhaifu ya uchumi na kuwa katika hali bora ili kuweza kuwa na uwezo wa kuishi na mke.
Ewe pete, ewe pete, pete imenitoka mara imeponyoka, yangu pete imenitoka. Ewe pete, ewe
Huyu katika kipindi chote cha ugonjwa, majirani zake na nduguze katika imani waliokuwa jahazi hilo, lakini ilihitaji mtoa huduma aliye jirani zaidi, kwani majirani hawa walikuwa na shughuli zao za kila siku. Mgonjwa alifikishwa kwao na kupokelewa na kuuguzwa na baba na mama yake mzazi. Waliuguzwa kwa majuma matatu tu na kufariki dunia juma la 4. Mazishi yalifanyika huko huko kwao, huku majirani wa Dar es Salaam tukijulishwa na wengine kushiriki zoezi hilo. Mara baada ya mazishi, vikao vilikaliwa huko Zanzibar. Wasimamizi wa mirathi hiyo walichaguliwa, lakini kumbuka, mama huyu kabla ya kifo alifunga chumba chake kule Dar es Salaam. Vijana wa mama huyu walirudi Dar es Salaam, lakini nguo za mama yao wanazipeleka wapi? Chumba hicho kimefungwa na funguo hazionekani. Chumba cha mama huyu kilivunjwa na watu kadhaa kuingia, wakiwamo akina mama, majirani wawili, wapangaji wengine wawili, akiwamo mwanakwetu. Akina mama hawa waliombwa kuzikusanya nguo hizo na kuzifunga katika marobota. Robota la mabegi, robota la viatu, robota la magauni, robota la kanga, robota la vitenge, robota la nguo ndogo ndogo, robota la suti na sanduku dogo la vidani. Tulipofika katika sanduku dogo la vidani, mjumbe wa nyumba 10 10 Staff Sergeant mstaafu Omari Idi Waziri alishauri kuwa vidani hivyo vitambuliwe aina ya kidani kimoja baada ya kingine na aina madini yake, na vihesabiwe na orodha yake iwekwe ndani ya sanduku na nakala ibaki kwa mjumbe na nakala moja ibaki Masjidi Sura Mia ambapo alikuwa akisali bi mkubwa huyu. Hapo mwanakwetu akapewa kazi ya kuyatambua madini hayo. Nilipewa kazi hiyo, lakini mwanakwetu nimejifunza wapi kuyatambua madini? Ya dhahabu mie ninaiona shingoni tu kwa kina mama, na hata rangi ya jiwe la dhahabu sifahamu. Wazee wakikupa kazi na njia ya kuifanya wanakupa. Nikakabidhiwa sanduku dogo, nikawa nashangaa. Nikamnong'oneza mjumbe wa nyumba 10 10, mie madini siyafahamu, kazi hii ni ngumu. Akasema, Makwega, ngoja. Kisha hapo hapo yakatolewa maelekezo. Kazi yako Makwega wewe ni kuingiza mkono katika sanduku la vidani, unanyanyua juu kidani husika, watu wote chumbani watataja aina ya madini. Makwega, kisha unaandika. Sawa jamani? Watu mle ndani wakasema sawa. Mwanakwetu akaingiza mkono kutoa, wale wadau wakasema hiyo ni pete ya dhahabu. Mie nikaandika ya kwanza ni pete ya dhahabu. Nikaingiza mkono tena hii, wakajibu ni mkufu wa dhahabu. Mie nikaandika ya pili ni mkufu wa dhahabu. Kazi ilikuwa hivyo tangu kidani cha kwanza hadi cha mwisho, na kazi ilikuwa nyepesi sana. Tulipomaliza sanduku lilifungwa na funguo moja na nakala ya vitu vyote alibaki navyo mjumbe Omar Idi Waziri, na funguo moja. Orodha ya vitu vilipelekwa msikitini na nakala nyingine alipewa mtoto wa mama huyu kwenda navyo Zanzibar. Binafsi nilitazama mizigo ile iliyokuwa katika marobota na sanduku dogo, nikajiuliza namna maisha ya binadamu yalivyo. Nikajiuliza, je, binadamu anaweza kuvaa jozi mbili za suti kwa wakati mmoja? Je, binadamu anaweza kuvaa jozi mbili za viatu kwa wakati mmoja? Je, binadamu anaweza kuvaa jozi mbili za vidani wakati mmoja? Jibu lake lilikuwa hapana. Nikasema yule mwenye jozi mbili na suti mbili na mwenye jozi moja na suti moja wote ni sawa tu. Yule aliyelala katika ghorofa na yule aliyelala katika nyumba ya mbavu za mbwa na makuti, wote wamelala usingizi. Mwana kwetu majirani tulipakiza marobota yote na sanduku lile la vidani ndani ya gari kuelekea huko bandarini na bakisha kupakizwa botini hadi Zanzibar.
Tena raha kama nini, kwetu raha na vicheko, hatukunjiani ngumi. Tena raha kama nini.
Siku ya leo anasema nini? Nilibaini kuwa katika maisha binadamu anahitaji kupata mahitaji yake ya msingi kwa kiasi tu, na nilibaini kuwa duniani hakuna wajozi mbili kwa wakati mmoja, bali sote ni wajozi moja kwa wakati mmoja.
Bole jauga wapenzi wote jazi idarao idarao. Namaste babuji Jumanne Ulaya.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu hakuna wajozi mbili, bali sote ni wajozi moja. Jina langu ni Adeladius Makwega, ninakutakia siku njema.
Juma Juma rehu. Kushnei babuji. Juma Juma dede. Kushnei babaji. Nei nei babuji. Oh, kushinei. Teboda dego. Nipe nipe. We nipe nipe. We nipe nipe. Aya nipe nipe. Kama gari gari lako utapanda daladala. Kama pesa pesa zako Kushinei. Boli yoga boli yoga. Ei kushinei babuji. Anei nei dadaji. Hey Juma. Hey Juma Juma Juma. Anei nei babaji. Hey Juma. Oh. Hey nei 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 nei. Ah, bidi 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 bidi. Ah, alamba alamba.